Tunakumbuka Simba walicheza mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali dhidi ya Wydad. Licha ya kuondoshwa katika michuano hiyo, golikipa aliyeaminiwa ni Ally Salim aliyeonyesha ubora mkubwa sana licha ya kufungwa tu goli 1-0 kule ugenini Casablanca, Morocco. Bado Simba wanaahidi wataendelea kumwamini, kwani taarifa zilizopo hivi sasa golikipa wao Aishi Salum Manula atakosekana katika mechi zote zilizosalia hivi sasa. Atakuwa nje ya uwanja mpaka mwisho wa msimu kutokana na majeraha alionayo na kuwa na matibabu ya muda mrefu. Ahmed Ally ni meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba, yu kwenye line.
Bado golikipa Aishi Manula atakuwa nje hadi mwisho wa msimu huu. Kwa hizi mechi nne sio rahisi kuwepo, sababu matibabu yake yanahitaji umakini na ni matibabu makubwa kidogo. Kwa hiyo tutamalizia ligi na Beno Kakolanya, tutamalizia ligi na Ally Salim pamoja na Ali Feruzi Keru. Ya, mchezo wa leo kwetu ni muhimu sana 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 sana, sababu ziko hesabu zetu ambazo tumezipiga, hatuwezi kuziweka hadharani, lakini ni hesabu za kuelekea kwenye ubingwa, na ili tuweze kufanikiwa huko lazima tushinde mchezo huu dhidi ya Namungo na michezo mingine iliyosalia katika ligi kuu ya NBC. Na tunao ratiba nzuri kwa sababu baada ya mchezo huu wa Namungo, michezo mitatu iliyosalia ni nyumbani kwetu Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo ya huko hatuna mashaka nayo sana. Ni huu dhidi ya Namungo ndio mchezo mgumu wa kuchukua alama tatu, alafu twende tukateremke kwenye michezo ambayo imesalia.
Lakini Ahmed Ally, tuambie taarifa hizi za shirikisho la soka Tanzania TFF kubadilisha ratiba ya mchezo wenu dhidi ya Azam FC nusu fainali kombe la shirikisho Azam Sports, mechi ambayo ilipangwa kufanyika tarehe 6 kwenye uwanja wa Nangwanda kule Mtwara na sasa inafanyika tarehe 7, yani siku ya Jumapili. Nyinyi mmezipokeaje? Pengine kuna athari zozote labda?
Ya, tumefurahi, tumepata muda zaidi wa kupumzika, kupata muda zaidi ya wachezaji wetu kufanya mazoezi. Kwa hiyo ni jambo zuri na tunawashukuru TFF kufanya kwa maslahi ya vilabu vyao. Inatoa taswira ya kwamba TFF inajali zaidi maslahi ya vilabu vyao, lakini ni jambo la kuvutia tuseme hivyo.
Sawa, huyo ni Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba, akizungumza nami kuhusiana na taarifa hizi zilizopo hivi sasa katika klabu ya Simba. Endelea kuwa nasi Khamsa TV katika Khamsa Updates, uendelee kupata taarifa nyingi kemkem. Nikwambie tu hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Usisahau pia kutufollow katika ukurasa wetu wa Instagram @KhamsaTV. Ciao.
Khamsa TV, we are the best.